Wetu wana ujuzi mdogo, hawana ubinadamu, na kwa sababu ni wavivu, hawana ujuzi mdogo, wanachotumia wao ni kupiga mtu ili akubali kwamba amefanya kosa, amedhulumu, amefanya nini. Watu wanateswa sana. Haya yanaelezwa hapa ni madogo sana, haya ni madogo sana, lakini kwa sisi ambao tumeishi humo kwenye hayo maeneo, yani hakuna ubinadamu kabisa kwenye vyombo hivi vya haki jinai. Hakuna, ni ulimwengu mwingine kabisa, ni ulimwengu wa kinyama, sio ulimwengu wa binadamu kabisa. Hiyo inazungumzwa hapa ya gerezani ya kuvuliwa nguo, ukifika wewe ukipewa ile picha unaweza ukakimbia, sababu ni watoto na baba zao na wajukuu zao toka mahakamani, wanafika kule wanavuliwa nguo, alafu wanaruka kichura, wanasema wanamkagua mtu, mtu ambaye katoka pale gerezani chini ya ulinzi, wamekwenda naye mahakamani chini ya ulinzi, wanarudi naye kutoka mahakamani, anaingizwa ndani, eti anapekuliwa, upekuzi wenyewe mkubwa kiasi hicho, yani unamwondolea yule mtu utu kabisa maana yake. Kwa hivyo tatizo ni kubwa sana. Kwa hivyo nilikuwa na kwanza na hii caution statement kweli iondolewe kule. Swala la dhamana. Swala la dhamana ni muhimu sana, kwa sababu watu wanawekwa mahakama, wanawekwa gerezani kwa muda mrefu sana kwa sababu kunyimwa dhamana. Kwa hivyo hakimu apewe mamlaka, mahakama iwe na mamlaka ya kuweza kutoa dhamana pale ambapo inapoona kwamba haki haitendeki. Tukiwacha hivi watu wataendelea kufungwa, kwa sababu watu wanafungwa kwa kunyimwa dhamana. Mtu anafungwa miaka 10, huyu ni mfungwa na maisha yake gerezani hana tofauti na mfungwa wa kawaida. Huyu mahabusu analala anapolala mfungwa, anakula anachokula mfungwa, anatenda anatendewa mfungwa, lakini mahabusu, yani hajahukumiwa, maana yake hajawa na hatia, lakini anayofanyiwa ni sawa sawa na mtu ambaye amefanyiwa hatia. Kwa hivyo swala la dhamana, mahakama kuwe na mfumo ambao utampa hakimu mamlaka, uwezo wa kutoa dhamana pale ambapo anapoamini kwamba sababu zinazotolewa na upande wa jamhuri hazina msingi au zinamnyima haki yule ambaye ni mtuhumiwa. Katika swala hili nitoe mfano mmoja tu wa mahakama zetu zinavyokuwa dhaifu wa hivi karibuni. Kuna Waislamu wengi wamekamatwa, wako mahakamani, lakini baada ya kelele kelele nyingi sana, kuna baadhi ya watu wameachiwa. Yani mkurugenzi wa mashtaka amewafutia tuhuma. Sasa ajabu ya mfumo wetu wa sheria Tanzania, yani baada ya kuwa wameachiwa, halafu vyombo vya usalama kwa kushirikiana na mahakama wameandaa utaratibu kwamba pamoja na kwamba wanaachiwa, lakini waachiwe kwa dhamana. Kwa hivyo kuna watu wamefutiwa shtaka lakini wako chini ya dhamana. Lakini tulipokuwa tunauliza maswali hakuna majibu. Tunauliza swali sasa, huyu anadhaminiwa kwa shtaka gani? Maana yake hajafunguliwa shtaka lingine, lakini anachukuliwa, anaachiwa kwa dhamana kwamba amedhaminiwa na masharti magumu sana, kwamba ataendelea kuripoti polisi kila juma, kila wiki, yani kwa mwezi mara 4 kwa muda wa miaka 3. Sasa hakuna majibu ya kisheria kwamba okay, huyu mtu kafutiwa shtaka alikuwa nalo, alikuwa anatuhumiwa kwa tuhuma ya ugaidi. Jamhuri imefika mahala imeona kwamba haina haja ya kuendelea wanavyosema wao, kafutiwa shtaka, lakini amepewa masharti kwamba ataachiwa lakini kwa dhamana. Na kuna wale ambao wameshindwa wale masharti ya dhamana, halafu wameendelea kukaa jela kwa sababu ndugu zao wameshindwa masharti ya dhamana. Yani washafutiwa shtaka, washafutiwa hiyo shtaka, wamewekewa dhamana, masharti magumu. Maana unakwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa hakupi barua, ndio unatakiwa. Si unakwenda wapi hupewi hiyo barua. Matokeo yake wanarudishwa wako ndani kule kwa muda mrefu kabisa. Kwa hivyo mahakama ipewe uwezo, iwe na uwezo wa kuweza kutoa dhamana. Katika hili la mahakama kuwa dhaifu, yani mimi nimepata kuiona kesi ya washtakiwa kwa mahakamani, halafu wakili wao wanakuja, halafu polisi RCO anamzuia yule hakimu kuingia mahakamani, anaambia huruhusiwi.
Na amefanya hivyo mbele ya hakimu. Na shauri likaendelea, hakimu akiwa yuko nje. Hakimu namjua, kesi najua na kila kitu. Na hakimu kajua kwamba hawa wana wakili, hawa watuhumiwa. Na polisi wanamzuia wakili wao kuingia mahakamani, na akaendesha shauri na kusema chochote kile. Unaweza kuangalia mahakama zetu jinsi zilivyokuwa dhaifu sana. Ajabu sana maana. Swala lingine ni swala la hii kesi, hii sheria ya ugaidi. Ndugu zangu, sheria ya ugaidi watu wanadhani ni jambo dogo. Kwanza sheria inakamata watu wa dini moja. Yaani mamia ya watu waliokamatwa na sheria hii ni Waislamu. Mamia maana yake. Sio kukamatwa tunakuuawa kupitia sheria ya ugaidi. Watu wameuawa wengi na watu wamekamatwa wengi. Lakini kuna baadhi ya watu wanatazama sheria kama vile ni kwa sababu inahusu tabaka fulani, basi wanaona kama ni jambo la kawaida. Hapana. Sheria ina madhara makubwa. Hizi ni sheria ambazo zinatoka nje, sio sheria zetu hapa Tanzania. Hazitokani na mazingira yetu. Hizi ni sheria za wakubwa. Na sheria hizi zinatoa fursa kubwa kabisa ya mataifa ya nje kuingilia masuala ya ndani ya mataifa yetu katika namna tofauti tofauti. Hii sheria ya ugaidi ipo mpaka kwenye mambo ya fedha. Inagusa mambo ya fedha ambazo fedha ni za Watanzania wote. Huko kuna fedha za kigaidi, kuna fedha za nini huko. Yaani wao hii sheria wanaweza kuingia kila mahala kwa kupitia sheria. Ni sheria mbaya sana. Sasa katika hii sheria, mimi pendekezo langu hasa katika kipindi kwenye tume hii, ilipokuja hii sheria, mswada ulipoletwa mwaka 2002 ukapelekwa bungeni, katika sheria ambayo ilijadiliwa sana ni hii, na kuna maoni mapana sana ya wabunge kuhusiana na sheria. Mimi pendekezo langu kwa watu wa TLS watengeneze muhtasari wa maoni ya mjadala wa wabunge kuhusiana na sheria hii mwaka 2002, halafu yajadiliwe, tuyachakate yale maoni, halafu tupate uamuzi kutokana na yale maoni. Wabunge walifanya mchakato mkubwa na walieleza mambo mazito sana kwa sheria hii. Wengi kabisa. Tena ajabu yake hapakuwa na dalili yoyote ya mbunge Mkristo wala mbunge Muislamu. Na wabunge waliosema sana katika bunge hii, katika sheria hii ni wabunge wa Kristo. Na walisema wazi kabisa kwamba hii sheria itatugawa kwa sababu sheria inalenga dini moja. Itatugawa, itatuondoa kwenye utamaduni wetu na umoja wetu hii. Walisema sana. Kwa mimi pendekezo langu, tuchukue yale maoni, tuende kwenye Hansard za bunge TLS, tuchukue ile mijadala ya wabunge, tutengeneze mswada tuupeleke kule kwenye ile tume ya rais ili iweze kufanyiwa marekebisho. Lakini sheria ambayo ni nzito sana. Ndugu zangu, mimi nipenda nichangie haya na nikuelezeni kwamba hali ya usalama hapa kwetu nchini Tanzania, sisi ambao tumeathirika sana tunajua ni mbaya sana. Na kama vyombo vyetu vikiwachwa viendelee hivi, yani tunaweza kufika kabisa kule walikofika wenzetu. Huko walikofika wenzetu wa mataifa tunaona kwamba yametokea matatizo makubwa, sisi tunaweza kufika na hivyo vyombo vyetu vitatufikisha unnecessary, bila sababu yote ya msingi. Watu wanateswa sana, watu wanauawa. Juzi hapa kuna muuza mkaa kasimamishwa na bodaboda, anafunga mkaa Kibaha pale, wamemsimamisha hakusimama, wamempiga risasi kifuani kafa. Yaani kwetu sisi hapa ni jambo la kawaida kabisa nchi, yani kuua mtu hivi, vyombo vya usalama, kwa sababu haulizwi, hakuna tatizo. Yani wako juu ya sheria, wanafanya chochote. Muuza mkaa Tanzania maskini lofa, sera zenu zimesababisha maisha kuwa magumu ya watu, wanajitahidi wao wenyewe ili wapate riski. Mtu anatafuta riski halali, unamuua. Kabeba mkaa, unampiga risasi, unamuua. Na si lolote, yani hakuna mtu anahoji, sio issue kwa watawala walikuwepo hapa Tanzania. Kwa kama hatukusimama sawa sawa, tukaangalia hii mifumo yetu ya sheria na hawa watu wetu, na kama ilivyosema kwenye hizi nukta mbili kwamba hawa watu wako hivi kwa mujibu wa zile sheria.
Sheria za kikoloni, mfumo wa haki jinai umekufa. Mijadala hii ni muhimu sana ndugu zangu. Mijadala hii muhimu, na tujadili kwa nia nzuri kabisa, kwa ukweli kabisa, na tuweke nguvu zetu kama Watanzania, kama vijana wa Kitanzania. Lakini tukiwaacha hao watu wamelewa madaraka hawa, wao wamejenga tabaka lao, wanaishi vizuri. Ukizungumza usalama Tanzania, sio usalama wa raia, ni usalama wa watawala. Sio usalama wa raia hapa Tanzania, hapa ni usalama wa watawala. Kwa hivyo sisi tuangalie usalama wa raia, tuangalie namna gani tunaweza kufanya haya mabadiliko makubwa sana ya msingi kwa kupitia fursa mbalimbali tulizopo. Mimi ndugu zangu nilipenda nitumie fursa hii kuchangia hayo